Naam, umewadia wakati wa himizo letu hii leo. Niko na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe popote pale ulipo, tunapomshukuru kwa wema wake na ukuu wake. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ikiwa ni ya 4 mstari wa 4 na mstari wa 5. 1 Timothy chapter 4 verse 4 and verse 5. Maandiko yasema vipi? Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Naam, naposemezana nawe kuhusiana na andiko hili, mpendwa msikilizaji, na tunaanza kutafakari tu kuhusiana na wakati mwingi, unajua tukiwa katika mwezi huu wa kushukuru, wa shukrani, na ni vema popote pale ulipokuwa mtu wa kushukuru Mungu. Lakini maandiko yanasema kwamba kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Kwa Kiingereza kwamba for every creature of God is good and nothing to be refused if it be received with thanksgiving. Kwa hivyo ukipokea chochote ambacho unakipokea na ukipokea kwa shukurani, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho Mungu amekusudia kwa wakati kama huu. Kwa hivyo siri ya kufanya vitu ambavyo tunavyo viwe vizuri ni kuvipokea kwa shukurani. Wakati unapopokea, wacha nitumie mfano wa kitu ambacho labda utakielewa vizuri. Wakati unapofika mahali mtu anakubariki na pesa, anakupa pesa, anakuambia shika hii, hata kama huyo mtu alikuwa ni mchawi. Sijasema kwamba uchukue vitu ambavyo vimerogwa na kadhalika, tuseme tu usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini mtu ametokea tu kule, humjui, na hata alikuwa amefanyia labda mazinga umbo yake na wewe hujui, lakini ukipokea kila kitu kwa shukurani, unamwambia Bwana si kwamba unamwambia yule mtu amekupatia asante, na zaidi pia unamwambia Mungu, Mungu asante kwa kutumia huyu mpendo kunipa kila ambacho amenipa. Utapata kwamba hali hiyo inafanya hicho kitu kiwe sawa kwa ajili ya matumizi yako. Wengi tumepotosha na tumepotea wakati ambapo tumefika mahala ambapo umeenda umepewa kitu na mtu, na kwa sababu ulikuwa na greed, ulikuwa na njaa sana, mtu anakupa hata kama ni chakula. Mtu amekupa chakula na alikuwa amesema maneno, chakula si lazima iweke sumu. Mtu anaweza fika mahali anachukua chakula anasema, Mungu napelekea nani, na akikula hii chakula, hey, wacha kimtoke, wacha kitumbo chake kiume, wacha afure, wacha asipate kila, mtu anaongea maneno, na anapoongea maneno we hujui. Unapochukua kile chakula we hujui yale alisema, alafu unachukua kwa shukurani. Maandiko yanasema kwamba for every creature of God everything, nothing to be refused if it be received with thanksgiving. Kama kikipokelewa kwa shukurani, chochote kile, kama kikipokelewa kwa shukurani. Unafika mahali unapata mtoto, mpokee kwa shukurani. Lakini wengine wetu labda tumezaa watoto wakati ambapo unasikia mtu anasema, ai, unajua sikuwa ready kupata mtoto, kwa hivyo hata shukuru Mungu kwa ajili ya mtoto, anaona ni mzigo. Kwa hivyo imagine yule mtoto unamleta kwa dunia inakaaje? Kisa na maana tu kwa sababu hukuwa ready. Upokee chochote kile kwa shukurani. Hiyo ndio siri. Ni mwezi wa kushukuru ndio, lakini kumbuka hivi, unapopewa mtu anaweza kuwa amekusudia. Unajua unaweza ukapewa gari, kumbe umepewa moving coffin, kwamba utaenda upate naye ajali na ufe. Kwa hivyo mtu anakupatia na nia zake. Lakini iwapo utafika mahali upokee hilo gari ambalo unapewa kwa shukurani, it sanctifies it. Na si shukurani tu kwa yule mtu amekupatia, unashukuru Mungu ambaye amemtumia huyo mtu pia. Mambo yanabadilika. Nakumbuka kuna mmoja ambaye ilikuwa ni movie tu na watch, ambapo basi ilionyesha mchungaji fulani ambaye alikuwa anapigwa vita kitambo tu. Na ikafika mahali huyo mchungaji akawa kuna mtu amemtega, akamwekea kitu kwa chakula na akaleta mezani. Huyo mchungaji akaenda, alipokuwa akishukuru, of course walituonyesha, wakaonyesha kwenye hizo ma video zao, wakaonyesha kama hiyo sumu imetoka, piu, imeenda, chakula kikabaki safi. Anasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, kitakase tunapokula. Yaani katika hiyo shukrani tu chakula kikawa sawa. Alikula and nothing happened. The meal was sanctified.
Sisemi kwamba uende uhatarishe tu maisha, uweke sumu kwa chakula ushukuru. Hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini zaidi ya yote, unaposhukuru kwa jambo lolote pasipo kuelewa nini, lakini shukuru tu, Mungu anabadilisha. Labda ni kazi ambayo ilikusudiwa ufutwe kazi, ilikusudiwa sijui usipewe promotion, ilikusudiwa sijui upate kazi ambayo itakuondoa kwa wokovu. Kuna mambo mengi tu, hujui yale shetani amekusudia. Lakini la kufanya chochote kile, awe ni mke unapata, awe ni mme unapata, pata kwa shukurani. Awe ni mtoto unapata. Unajua kunaweza pata mtoto na huyu mtoto akufanya kuwa maskini. Yaani uishi hospitali miaka yako yote ni matibabu, umeishi mpaka nyumba yake inakaa kama hospitali. Lakini cha kufanya, mpokee huyu mtoto anapozaliwa kwa shukurani. Iwe ni kipawa, unaweza pewa kipawa ambacho kinakumalizia. Yaani kipawa ambacho unafanya, unaenda unafanya hivi, unafanya mipango ya kitu, labda event fulani, mkutano, unakula pesa yako yote, unabaki hauna kila wakati. Nakwambia kipawa kinaweza kufanya kuwa maskini, ama kikupe kiburi, ufike mahali wachana na wokovu. Kwa hivyo ni vema tuwe watu wa shukurani kwa kila kitu, kwa kila jambo, mradi umekipokea ama umelipokea kwa shukurani. Si baya, litakuwa la baraka. Lakini la sivyo, ukipokea kwa kiburi, ukidhani masomo yako, ukidhani sijui ni sura yako nzuri ndio umepata mme, ukidhani kwamba ni pesa zako ndio umepata mke, ukidhani kwamba ni kwa kufanya kwako, my friend, jua kwamba mwishowe uende ukalia. Kwa hivyo ni vema tuwe watu wa shukrani. Pokea chochote kile kwa shukurani. Siri tu ni kushukuru. Mwambie Bwana asante kwa hiki. Kazi ambayo unapata, mwambie Bwana nashukuru, si kwa masomo yangu, si kwa makaratasi. Maana interview watu walikuwa wengi, hata shuleni kuna wengine walitushinda, walikuwa mbele yetu, lakini hawajapata, hawajafika mahala wamefika. Kwa hivyo chochote kile kipokee kwa shukurani, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo in whatever way, siri ni kushukuru. Mwambie tu Bwana asante. Chochote kile kipokee kwa shukurani na mambo yatakuwa shwari. VMM, ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo kwenye Himizo. Mungu azidi kuwa nawe, na nikujuze katika hali yoyote ile, chochote kile kipokee kwa shukurani, maana hiyo ndio siri ya pekee kukifanya kiwe cha baraka kwako. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.